Unazungumzia kulisishana leo? Sijui umemlisisha mwanao, sijui maskini, sijui utajiri, sijui mavazi, sijui nini, sijui magari. Oya, kulisishana kulikupa zamani. Kulisishana kupo kwenye Biblia huko. Oya, tangu enzi za Adamu. Oya, Adamu alivyofukuzwa katika ile bustani ya Edeni, alikuwa anaogopa wanyama wakali. Alikuwa anaogopa akitoka tu wanyama wakali wanaweza wakamuua. Oya, Mungu ndo akasema usijali, nitakutengenezea vazi hilo. Kila mnyama akiangalia tu, akikuona umevaa lile vazi atakuwa anakusujudia. Ndio Mungu akamtengenezea lile vazi. Oya, lile vazi lilikuwepo ni noma. Sasa Adamu amekaa nalo eh. Baadaye akamrithisha mwanae. Mwanae anaitwa Seti. Seti akakaa nalo, likaenda vizazi kwa vizazi, vizazi kwa vizazi, watu wanalisishana hadi kizazi cha Nuhu. Oya, kuna jamaa moja ni muuni kinoma, ni mwizi, anaitwa Hamu. Yule Hamu aliiba lile vazi katika safina. Umeona? Baadaye vazi likaenda likaenda, Hamu akamlisisha mwanaye tena, anaitwa Kushi. Oya, sio poa. Lile vazi Kushi amekaa nalo, amekaa nalo, baadaye akamlisisha mwanaye anaitwa Nimrodi. Oya, Nimrodi ndo akakaa nalo lile vazi kwa sababu lile vazi lilikuwa lina maajabu mengi. Baadaye Nimrodi akagundua kumbe hili vazi lina maajabu mengi, akaanza kulitumia lile vazi vibaya. Akaanza kulitumia lile vazi kufanya vitu vya kishetani. Ndio hadi leo lile vazi. Sasa unazungumzia kulisishwa mwanangu? Watu walisishana tangia zamani. Badilika. Kulisishana kulikuwa zamani.